Tujiandae kwa wimbo na kunakuwa kwema.
Wakristo tuwe pamoja, tupendane, ni agizo lake Mungu. Tupendane, Wakristo tuwe pamoja, tupendane, ni agizo lake Mungu.
Haya. Yes. Ah.
Tupendane.
Haya. Kama unafurahia kama mimi, simama tu kwa miguu zako polepole.
Hata niseme kwa lugha za wanadamu bila upendo, mimi ni bure.
Kama unafurahia kama mimi, simama tu kwa miguu. Simama tu kwa miguu kama unafurahia kama mimi.
Hata niwe na uwezo wa kuhamisha milima bila upendo, mimi ni bure.
Kama unafurahia ndani ya Yesu, simama kwa miguu. Simama kwa miguu.
Hata niseme kwa lugha za wanadamu bila upendo, mimi ni bure.
Simama kwa miguu zako. Kama unafurahia, simama kwa miguu zako. Simama, kila mmoja simama.
Hata niwe na uwezo wa kuhamisha milima bila upendo, mimi ni bure.
Kila mmoja simama mahali uliko. Kila mmoja simama mahali uliko. Kila mmoja simama.
Na upendo wake Mungu tutabarikiwa naye Mungu tukiwa na upendo wake Mungu tutaenda kurithi ufalme wa mbingu tukiwa na upendo wake Mungu tutabarikiwa naye Mungu tukiwa na upendo wake Mungu tutaenda kurithi ufalme wa mbingu.
Haya. Kila mmoja simama. Kila mmoja simama. Haleluya. Haya. Kila mmoja simama. Tushike imani pamoja jamani. Upendo Haleluya.
Upendo, tafakari,
Pendo.
Hautafakari, upendo haujivuni, upendo huvumilia, upendo haukosi kuwa na upendo hautafakari, upendo haujivuni, upendo huvumilia, upendo haukosi
upendo, haujivuni, upendo, huvumilia, upendo, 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 hautafakari, upendo, haujivuni, upendo, huvumilia, upendo, upendo.
Wapi makofi yao jamani?
kuwa na
Makofi ya juu. Makofi. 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 Haya.
Hata nitoe mwili wangu ungue moto bila upendo, mimi ni bure.
Leta hiyo wimbo, nataka tuendelee hivyo.
Hata nitoe mwili wangu ungue moto bila upendo, mimi ni bure.
Mwimbaji anayefuata, leta wimbo yako mapema. Kama wewe ni mwimbaji, leta hiyo wimbo.
Hata nitoe mali yangu kuwalisha masikini bila upendo, mimi ni bure.
Haya. Kama sina nini?
Hata nitoe mali yangu kuwalisha masikini bila upendo, mimi ni bure.
Haya. Hey.
Tukiwa na upendo wake Mungu tutabarikiwa naye Mungu tukiwa na upendo wake Mungu tutaenda kurithi ufalme wa mbingu tukiwa na upendo wake Mungu tutabarikiwa naye Mungu tukiwa na upendo
Haya. Tutabarikiwa. Haya. Haya.
Na najua Mungu ni mwema. Wale wako nyumbani, karibuni sana. Tuwe pamoja katika ushirika huu. Niko na imani Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa pale, shiriki nasi na hakika utaona Mungu. Kama uko kwa Rupen, you are most welcome. Wherever you are, this is Eden Glory Fellowship Church. You are most welcome. Kila siku hapa, hii ni kanisa ambayo haifungwi. Ukitaka kuona mchungaji unakuja siku yoyote, Monday to Friday, na utampata. Kwa hivyo ukiwa nyumbani na unaniona na ungependa jambo lolote tuweze kuongea, you are most welcome and I'm very sure it shall be well in Jesus name. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Unganika nasi katika ibada hii. Kiwa pale najua Mungu atatubariki. Wale mko hapa, Mungu awabariki sana. Tunapoendelea tuzidi kuona utukufu wa Bwana. Amen. Hallelujah. Nilisema tunapovuka miaka 10 usikubali kubaki 9. Vuka. Uvuke na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapovuka uvuke na sisi. Na kwa sababu time hii ni kidogo na vile tumepangiwa, na Bwana wabariki. Kwa nafasi hii nataka niombe. Nikishaomba nikaribishe praise and worship team watuanzishe katika kuabudu, tuingie kwa praise, maana lazima tusifu, si ndio? Na najua Bwana atatenda. Amen. Wacha tuombe ili tuwalete kwa jina la Yesu. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa siku ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utawala wako, asante kwa mamlaka yako. Ibada hii ni mikononi mwako. Ni ibada ambayo tunaunganika na watu wengine wakiwa nyumbani, wengine wako hapa, wengine hata wako nje ya kanisa. Bwana wa mabwana, ninakushukuru. Pahali hapa Mungu, hata wewe umeona ni pandogo. Jehova, nina uhakika unaenda kutupanua. Ibada hii inapokamilika, kuna kitu unaenda kutenda. Na nena baraka kwa waimbaji wanaposimama kwa madhabahu, neema yako Yesu itatosha. Nguvu zako Yesu zitatosha. Wema wako Mungu utatosha. Upako wa Roho Mtakatifu na nguvu zako mwana wa Mungu Kristo ujulikane ya kuwa unaweza. Kuanzia sasa hivi Yesu ni wewe ninahitaji, na ujulikane ya kuwa uko hapa. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu tumeomba na hata kuamini. Mwanzo mwema hata mwisho mwema in Jesus name. Mwanzo mwema hata mwisho mwema in Jesus name. Amen. Wana praise and worship, ni wakati wenu kwa jina la Yesu. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Ningependa kila mmoja wetu asimame kwa miguu yake.
Amen.
Tunapoenda kumwabudu Baba wa mbinguni.
Amen.
Ningeomba kila mmoja asimame kwa miguu yake. Vile ulivyosimama hivyo, mshukuru Mungu, mwambie ni asante kwa wakati huu wa sasa, maana
Yes.
Yesu,
amekutendea mengi katika maisha yako.
umetufanananisha na chochote Yesu.
Kwani yeye
Wacha ukainuliwe Yesu.
Yes.
hata tujui tungelikuwa wapi.
Wewe tumekuona ukitenda
Asante
Ni kwa neema
Yesu,
kwa kibali chako Jehova.
yake tunaishi.
uzidi na kutuongoza Bwana.
Tunaishi tu kwa ajili ya upendo wake.
Asante kwa mchana huu Jehova.
Tunajua wewe ni mwema, hakuna
Hakika Yesu, singelikuwa ni wewe Baba,
Wewe ni mwaminifu Baba.
lisilowezekana kwako Yesu.
wapi siku ya leo?
Unaweza mfalme wa rehema, shuka na
Ndiposa tunasema
Jehova unastahili kuinuliwa.
uonekane Yesu, shuka na utende Jehova, mfalme wa ajabu.
yote kututendea Mtakatifu. Hakika tunakurudishia shukurani Ebeneza.
Tunakuinua, tunakutukuza Yesu, tunakualika mchana wa leo mahali tunasema ni wewe mtakatifu wa ajabu, tunakuhitaji kukuona Yesu.
Tunakutukuza Mtakatifu wa watakatifu. Tunasema ni asante kwa ajili ya upendo wako Baba. Tunasema ni asante kwa ajili ya neema yako. Tunasema ni asante kwa ajili ya kibali chako.
Kwa jina lako Yesu Kristo, wacha
Asante Yesu.
Sisi kufika mahali hapa imegharimu neema yako Baba.
ujulikane kuwa upo mahali hapa, wacha ujulikane kuwa unazo nguvu Yesu, ujulikane kuwa unaweza Baba, kwa jina lako Yesu Kristo.
Kufika maeneo haya imegharimu mkono wako Yesu. Ndiposa tunakushukuru tukisema hakika unastahili. Unastahili kupewa sifa Mtakatifu.
Hakuna kama wewe Yesu, hakuna kama wewe mwana wa Mungu.
Unastahili kuabudiwa Ebeneza. Maana hakuna aliye kama wewe Ebeneza.
Yesu unaweza.
Tunasema ni asante Mtakatifu.
Ni asante Jehova,
Maana kwako hakuna linaloshindikana Mfalme.
hakuna kama wewe Yesu, unaweza Jehova,
Tunaamini hakika utatuwezesha Mtakatifu. Tunaamini hakika utatushika mkono
Wewe
unaweza
Mtakatifu.
Jehova
Yesu,
Tunaamini hakika utatutia nguvu Ebeneza.
hakuna kama wewe Bwana, wewe ni mweza Yesu, tunakuinua Mfalme.
Maana hakika ni mweza wa yote Ebeneza. Tunakupa sifa na utukufu maana unatawala. Ni asante maana unastahili Ebeneza.
unastahili.
Pokea sifa na utukufu maana unaweza. Sitaona kama wewe,
Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Una nguvu namna sijaona, sijaona kama wewe. Sijaona una nguvu namna hii, sijaona, sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii, sijaona kama wewe. Una nguvu namna hii, sijaona,
Sijaona kama wewe
sijaona,
una nguvu namna hii, sijaona kama wewe
sijaona, sijaona.
una nguvu namna hii.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, wastahili.
Unastahili.
Najua
Maishani mwetu utatenda maana yeye hauchelewi, unafika kwa wakati.
atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Najua
Najua Bwana atatenda. Najua Yawe
atatenda, hata kama itachukua
hata najua Bwana
atatenda.
najua Yawe atatenda, najua Yawe atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda.
Najua
Bwana atatenda. Najua Bwana
Hata kama itachukua
Najua Bwana, najua Bwana,
Bwana
atatenda.
atatenda,
Najua
hata kama itachukua muda,
Bwana,
najua Bwana atatenda.
najua Bwana,
Kila mmoja inua mikono yako juu. Kila mmoja inua mikono yako juu.
anaweza, hata kama itachukua.
Inua mikono yako juu. Kila mmoja inua.
Najua Bwana anaweza.
Najua Bwana,
Najua Bwana anaweza.
najua Bwana,
Najua Bwana
hata kama itachukua muda, najua Bwana
najua Bwana atatenda. Najua Yawe atatenda. Najua Yawe atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Yawe atatenda.
najua Bwana,
Najua Bwana atatenda.
najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana najua Bwana najua Bwana, najua Yawe, najua Yawe, najua Bwana Mwambie hakika hata kama itachukua muda, hata kama itakuwa lini, hakika Mwokozi atatenda. Akiahidi anatenda.
Kila mmoja omba mbele za Yehova.
Akiahidi hakika hawezi kukosa kutenda. Mwambie Yesu, hata kama itachukua miaka mingapi, tunajua atatenda.
Kila mmoja shukuru Mungu. Kila mmoja shukuru Mungu wako.
Hata kama itachukua siku ngapi, tunajua Yesu atatenda. Haijalishi umepitia mangapi, haijalishi umepita wapi, haijalishi umepitia nini, lakini Yesu ameahidi atatenda.
Shukuru Bwana. Mwambie Yesu anatosha.
Lakini Yesu ameahidi atatenda. Baba wa mbinguni Amesema atatenda. Haijalishi utachukua muda gani, haijalishi mateso unayopitia,
Omba mbele za Jehova. Mwambie Yesu anaweza.
lakini Yesu amesema atatenda. Yesu amesema atatenda.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu.
Haijalishi matatizo gani, haijalishi matatizo gani, wewe mwambie Yesu anajua, mwambie Yesu atatenda.
Mwambie Yesu, mwambie Bwana. Anatosha kwa kila jambo. Anatosha kwa kila kusudi. Mwambie Bwana anastahili.
Hakika yeye anatosha kuinuliwa, anatosha kuinuliwa.
Mwambie Yehova unatawala.
Hakika hakuna aliye kama wewe Baba, hata kama itachukua miaka mingapi, tunajua wewe utatenda, tunajua wewe
Mwambie Jehova. Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana ni asante.
Jina la Yesu Kristo.
utatenda. Maana hakuna mwingine aliye zaidi yako Yesu, hakuna mwingine aliye zaidi yako Baba. Hata kama itachukua miaka mingapi, tunajua hakika utatenda Baba.
Maisha yetu Yesu.
Haijalishi shida tunazozipitia, haijalishi mateso mangapi tunayoyapitia Yesu, wewe peke yako umeahidi utatenda Baba, wewe peke yako umeahidi utatenda, Mtakatifu wa amani.
Jidhihirishe Yesu mwana jidhihirishe mtakatifu kama Yesu.
Hakika ukiahidi unatenda Yesu.
Yes.
Tunakuhitaji Jehova.
Kila mmoja omba.
Tunaamini kwamba utatenda, Mtakatifu wa amani. Mwambie Yesu anasikia, mwambie Yesu naye atakutetea.
Kila mmoja omba. Kule nyuma omba.
Anajua siri ya moyo wako, anajua hitaji la moyo wako.
Kule nyuma omba. Omba, omba, omba.
Hakika mwambie naye atatenda, mwambie naye atatenda.
Omba Yesu akuangalie.
Anajua matatizo yako, anajua siri ya moyo wako, anajua hitaji la moyo wako.
Nena, nena, nena. Ongea na Mungu. Ongea na Mungu.
Hakika yeye ni Mungu mwaminifu.
Zungumza na Mungu.
Tunajua hakika yeye utatenda.
Oh Yesu. Ndiyo Bwana.
Hakika hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe Baba.
Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Tunaamini ya kwamba unaweza Mtakatifu, tunaamini ya kwamba unatawala Baba, tunaamini ya kwamba unatawala Mtakatifu.
Anatawala. Yes.
Hakika hakuna aliye kama wewe Baba. Unastahili sifa na utukufu.
Oh Yehova.
Hakika.
Mnaogopa kucheza? Uko na irisi itaanguka. Ikianguka utakombolewa. Tuko hapa na Yes.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukua nafasi sasa, chukua nafasi tumsifu Mungu. Yes. Haleluya. Fanya namna hii. Tuone kama uko na nafasi. Fanya tu hivi. Tuone sasa. Tuone sasa. Tuone. Kanyaga tu pole pole. Wewe! Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Kama uko na kitambaa tuone hivi sasa. Kila mtu na kitambaa. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe Yesu luwe. Luwe Yesu luwe. Uko, uko, uko. Uko, uko, uko. Kuna baraka kule. Uko, uko, uko. Kuna ushindi uko. Uko, uko, uko. Uko, uko, uko. Uko, uko, uko. Kuna baraka uko. Uko, uko, uko. Tuone kila mtu sasa.
Naomba Mungu asante. Ambia Mungu asante kwa hiyo sifa. Baba, ukashukuru Mungu kwa hiyo sifa. Unastahili sifa na utukufu. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Pokea sifa na utukufu, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Twasema asante kwa sifa hii, tunakushukuru kwa ajili ya sifa hiyo Bwana. Umekuwa mwaminifu katika maisha yetu Bwana. Tunasema ni asante, asante kwa kila jambo, kwa kipindi kingine Bwana tuweka mikononi mwako Baba Yesu, ukaenende nasi. Baba Yesu, ukatutawale Baba. Twaiti Roho Mtakatifu akaenende nasi kwa vipindi zimesalia Bwana. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen.
If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like
Amen. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Wacha niseme niko na furaha zaidi siku ya leo kwa sababu ya kuona siku ingine mpya. Bwana ainuliwe. Nitaiita siku mpya maana sijawahi ona siku kama hii tena. Haleluya. Na akafika katika nyumba hii siku ya leo, namwambia karibu sana na Bwana aweze kuwabariki na kuwatendea mema. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Jane ama mtumishi, na zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa sababu ya masaa sitaki kuongea sana. Haleluya. Nimeitwa hapa, sijaitwa nipeane neno, nimeitwa hapa nikaribishe atakayekaribisha neno. Haleluya. So with all due respect, ningependa kumwalika Pastor Njagi katika hii madhabahu na Mungu aweze kukubariki. Makofi kwake anapoingia.
Amen. Umefurahi? Angalia mtu hajafurahi. Ukiona mtu hajafurahi umuulize whether wana thina mwao. Mkulie. Ukiona ufurahi siku ya leo, you must have a problem. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Pastor Silvano Njagi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni bibi yangu, lakini hajasema kama mimi ni bwana yake. Mbona hujasema? Ni kama amesahau. Bwana Yesu asifiwe. So mwambie abarikiwe na aongezeke. In the name of Jesus. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Unatawala. Amen. Hallelujah. Wewe ni Mungu. Wherever you are, just to say something before the Lord. Ambia Mungu ni asante for what you have done. It's your grace that we are here today. In the name of Jesus, Lord, we need you in this position. Vile tuko hapa, tunakanyanga kila utawala wa shetani, kila kikwazo, kila laini yote ya kuzimu tumeivunja kwa jina la Yesu. Bwana, tunanena utawala wako ili tukaweze kuendelea na wewe kwa kipindi ambacho tuko nacho Yesu. Kila utawala wa mapepo unaoinuka katika anga, nanena neema yako Mungu ikafanya kazi. Na kuanzia sasa Yesu, ni wewe ninataka nikuone. Niko na imani uko hapa na utatenda. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Nataka tuendelee. Nataka niwape story yangu, hiyo ndio nilikuwa nayo. Majina si nimesema, nimeoa, niko na mke mmoja na watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni pande ya familia. Nilipoanza ministry pia Mungu ametubariki. Tuko na makanisa matano ambayo wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niko na marafiki zangu wachungaji wako hapa. Papa yangu wa ndoa yuko hapa, papa yangu wa kiroho wako hapa. Ninashukuru Mungu kwa kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. May God bless you. Nasikia kunyenyekea chini yenu kwa kuja hapa kushuhudia ukweli. Miaka hiyo imeisha akiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisingekuwa wa baraka kwao, hawangekuja. Walikuja juu kuna kitu nilitenda kizuri kwao. Pia wewe kuwa na marafiki na aswa wawe wazuri, anajua Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu pia kwa wale walitoka mbali sana, wengi wamelala wakisafiri usiku kutoka Mbeere, wengine saidi ya Kiambere ni mbali. Amen. Na kung'ang'ana huko kote na kufika imegharimika mkono wa Bwana. Wale walifanya kazi mingi kufanikisha jambo hili, Bwana awabariki. Amen. 2014. Today we are 2024. Mtoto alizaliwa. Jina lake anaitwa Eden of Glory Fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Jesus Christ the founder of the church. Jesus Christ the founder of the church. Also Eden of Glory Fellowship. I'm just an overseer. Usisikie ukisema ni wewe ulianzisha. Ni una uwezo gani wa kufanya watu wakuje? Una uwezo gani? Yesu ametenda. Na huyo Yesu ndiye amefanya mkuje. Wewe unaweza dhani ni mimi na si mimi, lakini ule Yesu niliyemuona akitoka hawatakuja. Bwana Yesu asifiwe. So na tumetembea hiyo miaka, haijawa rahisi. Wapendwa, haijakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Aswa ikifika ni kwa huduma, saa ingine inakuwa ngumu. Haleluya. Unafika kwa kanisa, unakuta ile ulitarajia ikue haijakuwa hivyo. Nakumbuka kipindi kingine, na mimi napenda kusema hii sana. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi watumishi wale mko hapa, wakati unaordeniwa ama unajua sasa nimetiwa mafuta, unajuanga sasa mwanzo umefika. Na sasa ni kusonga. Bwana Yesu asifiwe. But let me tell you the truth, it is not like that. It was 2018, tarehe 6, I was ordained. Nikaambiwa sasa wewe umepewa ruhusa ya kuhubiri. Before that nilikuwa nimehubiri hubiri miaka kadhaa, nikiwa tu nataka nijue kunaendaje. Bwana Yesu asifiwe. Then 2018 niliordainiwa. Then nikiwa pale kwa moyo wangu nilikuwa najua hakika sasa Mungu atatembea, sasa mambo yatakuwa mema, maana mafuta imekuja. Sasa nasikia hata mimi nina nguvu, na ni kweli, maana nilikitoka hapo nilisikia ukweli kuna kitu Mungu ametenda. Sasa tuliporudi kwa madhabahu, mimi kilicho nistua sana ni kuona Sunday tuna minus. Unaonanga Sunday mgeni anakuja, Bwana Yesu asifiwe, tutakuwa pamoja. Sunday tulikuanga na minus, fulani hakuja. Na yule mgeni anakuja anasema Bwana asifiwe. Mimi nashirikingi kanisa fulani, leo tu nimeona niwatembelee. Kumaanisha hamtaendelea. Nikashindwa, kwani kunaenda namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Tukang'ang'ana. I remember 2019 tukifikia hiyo 2019 ndio kaliisha sana, because I remember 2018 tulikuwa tunafika above 50 70 huko, but ikarudi mpaka 15, sema mtu 15. Hey, na ulizoea kuhubiria watu 70. Pastor simama sasa uhubirie watu 15, na ulizoea kuhubiria kanisa imejaa. Upako ukuje. Unasimama hivi unasikia roho haongei. Unaenda mlima unaomba, ukifikiria kuna ujumbe utapewa, unasikia kumenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema mimi nitakaa kwa Yesu, maana neema iko ya Yesu, na Yesu unapokenda kwake hawezi kukataa. Inabaki anasema Hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama nini, nirundieni. Na mimi nikaangalia nikaona hata kama sioni ile nimetenda, huenda zingine tulitenda bila kujua. Mungu nisamee, nitembee na wewe. Hallelujah. One day nilienda mlima Katoroni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hiyo ndio siku niliona maajabu. Ndege ilipiga kelele juu usiku. It was 2019 December. Nimeenda mlima. Nikaomba, nikaomba, nikiwa naendelea kuomba, nikasikia kitu kinaniambia, na wakati utasikia hiyo ndege, ujue nimeongea na nimesikia roho amerudi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa nilishindwa ni usiku. Ndege zimelala. Sasa nikaona hapa ni mpaka 5. Si unajua zinapiganga kelele 5. Na nikashindwa vile zinapiganga mingi. Nitajuaje hiyo ndiyo ile Mungu alinena? Nilikuwa na shida. So I struggled na nikaomba. Ilivuka saa 6. Ikifikia na dakika 10, kuna tundege tule tunakuanga twa yellow. Tulikuja tutatu na ni usiku, tukasimama hapo juu ya mti nilikuwa naombea pande ya prayer center za chini. Wale wameendanga huko. Kuna miti iko hapo. Tunafanya ki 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 ki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa that time, Bwana Yesu asifiwe. Nikajua Mungu ameongea. What I did, nikageuza maombi nikaanza kusema asante Yesu, umenipa neema, ninasema unaweza, umenisaidia. 2019. Sasa kufika hapa nikasikia Mungu amesema anza kupanua kanisa, maana watu wanakuja. Sasa wacha usikie. Tumefika 2020. Corona ndio hii. Kanisa zimefungwa. Nikauliza Mungu, si ulisema sasa ninainuka? Zimefungwa, sasa tunainuka aje? Na hata sasa kumesemekana hakuna kuhubiri. Akaniambia wakati huu ndio ninataka uingie sasa na uongee na watu wangu. Kwa akaunti ya kanisa tulikuwa na 30,000. Ilikuwa ni pesa kidogo, 30,000. Na tulikuwa tumebaki watu kama 10 hivi. Nilikuwa nimechoka. Nikatoa ile pesa yote. Nikaenda tukanunua unga. Wale walikuwa hapa, our mom, do you remember tukipeana unga? Bwana Yesu asifiwe. Tukapeana unga hapa kwa kanisa, tukapeana unga zikapaki. Tumenunua mbero kama 3, but tumepeana zikapaki na tumepepa mbili mbili, tukasimama hapo tunapea majirani. Ukipita, Bwana Yesu asifiwe, shika unga. Wewe ukisema tu amen, shika unga. Sauti tena ikasema weka fellowship. Na nikaenda Runga Runga, tukaweka fellowship, tukaenda tukaweka fellowship Jenga, tukaweka fellowship Sinai. Na hapa kwa kanisa sometimes tunaingia tu kidogo tunaambia Mungu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata ukiwa mavichoni Mungu alisema tusinyamaze. Hallelujah. So kanisa zilipofunguliwa mwezi wa 7, hapo ndio nilikuja hapa kwa kanisa nikitarajia nikuwe na watu 15, wale zilifungwa nikiwa na wao. Kwa hiyo kipindi service ya kwanza ilikuwa na watu 35. Haya. Mungu uliongea 35. Haya. Tukaendelea endelea. Tukifika mwezi wa 8 ikafika 50. Na ikaanza kuongezeka, ikafika kiwango yenye sasa hata huwezi elewa mlikuwa wangapi. Kumbe ile kipindi unafikiria sio hiyo, ndiyo ya Mungu. Wale watumishi mko hapa na waomba. Story yangu ni ngumu. Aswa ikifika ni wakati ambapo hauna pesa. And I know some of you go those mna struggle kwa kanisa, kwa familia, saa ingine kila mahali hauna pesa, mixer imeungua, hauna pesa, speaker imeungua. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanalipa rent, landlord amekuja na kufuli afunge kanisa. Yaani sijui kama unaona hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama unadhani sisi wachungaji hatupatanga na shinda, zinatupatanga. Amen. Na hakuna kitu mbaya kama mkosane na bibi na wewe ni pastor na utaambia mshirika. Halo? Sasa unashindwa utaanzia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na huwezi waambia mlikosana. Halo? Sasa unaenda magoti unasema na apandilike, na anapandilika. Haleluya. Hapa ana make a mistake, anachukua mzigo anaenda, lakini si huyu, huyu hajaienda. Haleluya. Lazima ni clarify vizuri na huyu ni mzuri. Hajaleta kisirani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninahubiri. Amen. Wacha mtu apepe mizigo aende. Na wewe ni pastor na Sunday utaenda kanisa. Unaonaje?
Inakaa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Amenifikisha mahali nimefika kwa neema zake. Sijui yako iko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki nipeane story mingi sana kwa sababu ni ndefu. Hata kuna mahali ambapo tukianza hivi, tulikuwa na wachungaji watatu. Sasa mchungaji mmoja akasema mimi sioni kama nitaendelea na nyinyi. Hii mambo ni ngumu pastor. Sasa mimi nimeenda na nikasema tutakuwa na mkutano tujue the way forward, maana Mungu ashaitana. Number one, hii njina ilikuwa ishakuja na sikuwa nimepeana, iko tu na sijawaambia. Sasa tumeketi kwa meeting, lengo yangu niwaambie hii kitu Mungu ameanzisha kinaitwa hivi na hivi, ndivyo amesema. Tukifika pale, jamaa akasimama akasema kumesemekana sasa, Bwana Yesu asifiwe, mkutano hii mimi ndiyo mkubwa hapa. Pastor Njagi umeambiwa mkiwa na mtumishi mnyenyekee chini yangu ni wale, alafu nitawaonyesha kule Mungu anasema. Naongea ukweli ama uongo? Ni huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Niliamuka nikachukua Biblia yangu na nikachukua ile ni nini nilikuwa nayo hapo, kitabu ka notebook, tukatoka. Akanifuata na watoto wangu akanifuata. Tukaacha kanisa iko na viti, iko na kila kitu na imejaa, iko na watu. Tukaenda, hatujui tunaenda wapi. Hii pulpit hii unaona hapa ilinunuliwa na mama alikuwa Mtanzania, aliniletea 15,000. Akasema tununue vitu. Sio kama unakumbuka hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Tukanunua hii pulpit. Sasa hii siku tulikuwa tuwe meeting, niipeleke kesho. In fact ningeipeleka mimi singehubiri, maana ningemalizana na hiyo kitu. But after sasa tumeinunua, ikawa iko sijapeleka na ni mimi ndio niko nayo. Sasa nashindwa hii kitu nayo nitapeleka wapi? Kimebaki kimekuwa kikwazo kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama sio hii hata singekuwa na ubiri. Juu nilikuwa nimesema sitaki hizo vitu. Mungu akaiweka. Alipoiweka ikawa kila nikilala na hapo inanisumbua mambo. Amen. Nao watu wengine, pastor nisalimie. Huko wanaletana mpaka kwa nyumba, nikakosa amani. Si umeona hii kanisa iko ndani sana? Nikinja hapa si kuwa nakuja kuweka kanisa. Nilikuwa nakuja kujificha waache kunisumbua. Juu kila mahali nikienda wananisumbua. So nikaona nitafute kanyumba kako ndani, pahali penye hawatajua niko wapi, ikifika sana nimepotea. Sasa ile kupotea, sijui mmoja alipita wapi hapa. Ndiye alijua hao wengine na akaenda akiniitania. Sasa ilianza hivyo. 2014 siku kama ya leo tukatoa sadaka ya kwanza. Rumu ikiwa moja hapa. Papangu ni huyo hapo, huyu mzee amekaa hapo. Kipindi alikujanga hapa ilikuwa sasa imefika pale na tunachanga pesa ya kununua hapo amekaa. Na tukanunua. Saa hii kule tunaenda Mungu anajua. Maana mbele yangu ni Mungu anajua. Ningeomba tu ukiwa mahali hapa, ombea pastor. Some people when you are together, wanaongea vizuri. Unadhani hawa ndio watu. Lakini behind the curtain wanakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Wachana na watu. Tafuta Mungu, Mungu atafanya watu wakuje kwako. Pastor, uking'ang'ana kutafuta watu washirika, hata kingine utaona anafanya uasherati huko na aendi, ako tu kanisani. Anakuwa mpiga watu na aendi. Kwa nini? Maana ulimtafuta, si Mungu alimtafuta. Kwa hivyo asikii kuacha dhambi. Tena amenunua kitu kubwa kinakaa hivi. Ameprenji ngiri kama tatu, kama mnalipa nyumba 10,000 yake tatu. Akienda ngiri tatu zimeenda. Sasa unashindwa hii dhambi nitakemea namna gani? Nikikemea hii nakemea ngiri tatu. Na mimi naomba wachungaji wale uko hapa, Mungu awape pesa, muwe na pesa ya kusimamisha huduma kwa jina la Yesu Kristo. Maana ukitegemea mtu hautawaambia ukweli. Hallelujah. And if you are called to serve, the Lord will provide for what is required for the service. Hallelujah. Atafanya kile kinahitajika kwa huduma hiyo kipatikane. Maana ukienda na njaa njaa, hata ukienda kwa mshirika anaanza kuangalia anasema pastor amekuja sasa, ni kama sasa huko sadaka sadaka. Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Tafuta Mungu, unjue shida zile ziko na hawa watu. Vile unaona wamekuja, wakianza kuna leti mashinda wako na nyingi.
Ukipewa suluhisho ya hizo, ukisimama hapo unaangalia unawaambia Mungu amesema ni hivi na hivi na inaisha. Hata hutawaita. Kwanza watakusumbua, utatafuta kwa kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Ombi langu ni kwamba tuombeane, na vile ninawaona mkimeremeta, na sikuwe hivyo hata ndani, kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana Biblia inasema aonavyo mtu moyoni ndivyo alivyo moyoni. Sasa wewe unaona moyo ya mtu kweli? Si tunaona nje. Anayeona moyo ni mtu mwenyewe. Kama wewe najua unaona yako, ukiangalia unaona moyo yako. Ulivyo moyoni ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho kabisa nilete main preacher. Nasema hivi kwa wachungaji wote na hata wale watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba right time gives you the right people. Sijui kama umenishika. Right time gives you the right people. Amen. Ukinenewa mambo ya huduma na uanze wakati usiofaa, utapata wrong people. Watakuja kukusumbua. But right time hiyo ya Mungu, then utende kile Mungu amesema. At that right time, God will provide the right people on your way. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inaingianga hata kwa ndoa. Ukikimbilia kuoleka mapema sana, utapata mtu mwenye si yule mzuri. Kwa hivyo kuna vitu ambazo hazitakuwa sawa kwa maisha. But ukingoja the right time ya kufanya hiyo kitu, utapata the right person. So understand, it is the right times that gives you the right person. Na basi hii sasa nataka nimlete mchungaji kwa madhabahu because of that time, na najua Bwana atatubariki na Bwana atatutendea. Tusimame wote juu kwa jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tunasongea, tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, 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 tunasongea chini ya miguu yako Baba, tunasongea, tunasongea,
Tunasongea,
Haleluya Yesu,
songea
chini ya miguu yako Baba, tunasongea, haleluya Bwana, chini ya miguu yako Baba, tunasongea. Piga shangwe na vigelegele, makofi mazuri. Ongeza, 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 ongeza kwa jina la Yesu Kristo. Haijatosha, ongezea. In the name of Jesus.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuabudu kidogo sana. Kidogo, nasema kidogo sana. Ndio tulete neno la Bwana. Uishie juu mbinguni, unayetawala, unayetukuka, unayebariki. Nafasi hii ni yako Baba, nafasi hii ni yako, nafasi hii ni yako Bwana. Ukajitukuze, ukajitukuze. Chenye umeomba kikuje na neema, inaitwa grace to pursue, grace to overtake, grace to recover, grace for resurrection.
Yes. Amen.
Inua mikono yako, mwambie Bwana, I receive the grace to pursue,
Hallelujah.
For grace.
Asante Roho Bwana.
Mwambie Bwana, pursue, grace to pursue, grace to overtake, grace to recover, grace for resurrection. In the mighty name, in the mighty name, in the mighty name, in the mighty name of Jesus Christ.
Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Naweza Yesu.